Wewe, nilikwambia wewe kwa mamangu ukatoe mali ili unioe Ijumaa. Nashangaa hadi sasa hivi hauko kule, umekuja huko kwa mganga. Sasa huyu mganga ndio leo leo atatufungisha ndoa.
Mimi nawafungisha ndoa. Awe.
Cheza naye, cheza naye mganga, cheza naye hapo hapo.
Mganga, wafungishe tu, wafungishe.
Hapana.
Mganga maliza naye.
Ah, wewe mganga yuko wapi?
Haya sawa.
Sawa. Karibu.
Haya, asante. Mimi bwana nimekuja hapa kuna jambo nilikuwa nataka nilifahamu. Jambo ambalo linaniumiza sana kichwa changu. Hivi inawezekana vipi yule binti ambaye tumezaa wote mimi na wewe? Eh? Amefariki yule binti lakini hizi siku za usoni ameanza kuwatokea watu, eh? Anasumbua watu. Hili limekaje Asma?
Amekuwa akiwatokea watu.
Eh, ndio.
Huyo ambaye anawatokea watu sio yule binti yetu aliyofariki. Huo ni mzimu tu umeamua kuja kulipiza visasi vyake.
Yaani wewe unaongea kwa kujiamini kabisa kwamba sio binti yetu amekuja, sio ni mzimu kulipiza kisasi. Kwa wewe kumbe unafahamu kwamba kuna mzimu huwa anawatokea watu. Na mimi nimemuona kwa macho yangu mawili. Yule ni yule binti yetu ambaye tumezaa wote mimi na wewe. Hebu nielekeze kuna nini?
Huo ndio ukweli ninaokupa, sio huyo binti yetu.
Hili jambo mimi linanichanganya sana Asma. Kuna namna inawezekana wewe ni mchawi. Mjomba wako mzee Kutiwa atakuwa amekuachia uchawi wewe. Eh, wewe mchawi, ndio.
Mimi mchawi?
Haiwezekani mtoto anakufa hivyo anarudi. Anarudi vipi?
Hivi Legea, unajua ni kwa nini hata ukija hapa mimi huwa sitaki kuongea na wewe? Kweli.
Kwa hiyo mimi ndio ninataka kuongea na wewe. Hata mimi sitaki kuongea na mwanamke mchawi kama wewe. Pumbavu. Mandazi mawili wewe. Unakaa unaongea vitu vya ajabu ajabu.
Mimi mchawi?
Shetani mweusi.
Sawa, nashukuru.
Shukuru, shukuru ufundi au pumbavu.
Hivi nimezaa na mwanaume wa aina gani?
Mume wangu. Vipi, mbona uko sawa?
Ni kweli mke wangu, sipo sawa. Kwa sababu yani kila siku iendayo kwa Mungu kwangu mimi ni matatizo. Yani kila nikiamka nakutana na hili, kila nikiamka nakutana, yani nimekuwa ni mtu wa matatizo juu ya matatizo kila siku iendayo kwa Mungu. Na yote inasababishwa na yule binti. Nadhani unamkumbuka.
Ndio namkumbuka. Vipi?
Sasa yani yule binti, kuna siku moja nilikuwa katika mihangaiko yangu ya kutafuta riziki. Nikawa nimepita njia moja mtaa fulani kuna daraja. Nikawa nimemkuta amelala chini. Alikuwa amezirai. Nikasema nimsaidie. Sasa katika kumsaidia yani nikaa nimejiongeza. Shetani akawa amenipitia, nikawa nimemsaidia, lakini nikaa nimembaka.
Baba bure wewe. Yaani umri wako na hayo maneno unayoongea ni vitu viwili tofauti. Eh? Si mtoto mdogo yule. Kwa hiyo kumsaidia ukaamua umalize na shida zako, si ndio? Sasa nisikize nikwambie, sawa? Mimi siwezi kukaa na mwanaume mbakaji. Tumeelewana? Yaani kuliko fikia mimi na wewe, kila mtu apite njia yake. Sawa? Mimi napita kulia, wewe pita kushoto. Yaani kiufupi tusijuane baba. Safari ndio imeishia hapa. Mimi mwanaume mbakaji simuwezi na simtaki, sijawahi kufikiria katika maisha yangu.
Mke wangu, nilizidiwa.
Hebu niache wewe.
Kamete wenye wewe. Sogea. Una nini unataka kunikanyagia vitu vya?
Mganga, Yaani mimi nimechanganyikiwa, nikwambia nimevurugwa kabisa, sielewi.
Sasa ukivurugwa ndo unataka kunikanyagia vitu vyangu?
Mganga, hebu mimi nina shida kweli, naomba unisaidie.
Una shida gani?
Yaani nimechoka. Huko nilipotoka naona hapa ndio sehemu ya kutatua matatizo yangu. Eh?
Sasa wewe unataka mimi nikusaidie?
Mganga, yani mimi ni mwenzako sielewi yani. Yule mtoto ananitokea kila siku. Nimechoka, nimechanganyikiwa. Naomba unisaidie.
Sasa nisikilize nikwambie. Hilo swala lako mimi siwezi kukusaidia. Usije ukaniingiza matatizoni. Mimi sina msaada wowote na hilo jambo lako.
Sasa huna msaada kivipi wakati tulianza pamoja mganga jamani?
Sasa naomba nisikilize kwa makini. Hayo matatizo yako, mfuate mama wa yule mtoto ndo anaweza kukusaidia. Kwa sababu yule mama ndiyo ameileta ile nafsi hapo.
Hivi mganga, mimi nawezaje kutoka hapa nikaenda kwa mamake ndio mtoto nikamwambia eti mimi ndo nilimuua mwanao? Wewe hiyo inawezekanaje? Eh?
Nisikilize nikwambie.
Ah.
Hayo matatizo ninakwambia, mama yake ndo anaweza kukusaidia. Mimi siwezi tena hapo, msaada wangu umeishia hapo. Wewe unataka uendelee kuteseka au hutaki?
Sitaki kuteseka,
Sasa fanya kama nilivyokuambia.
lakini mganga, nawezaje kwenda kwa mama mtu kumwambia mimi ndo nilimuua mwanao?
Nenda kamwambie kama nilivyokuambia. Wewe unanibishia mimi?
Ina maana mganga huwezi kunisaidia?
Mimi siwezi. Kwa nini unanifosi? Hapo hapo kwenye kilinge changu. Usije ukaniletea matatizo kwenye hichi kilinge. Hiki ni kilinge cha kutatua matatizo, sio kuleta matatizo. Kisoda wewe. Potea. Wewe una adabu wewe. Tusameheni Wakulungwa. Huyu ana adabu. Mnakuja kuleta matatizo ambayo hayaeleweki hapa. Ng'ombe wewe.
Karibu.
Asante. Sasa hivi mimi siko naye tena. Mwanaume mwenyewe mbakaji. Sasa wa nini?
Mbakaji?
Eh. Kwa mimi siwezi kuishi naye. Nimebeba mabegi yangu, nimepeleka nyumbani, nikasema nije.
Sio uje uniambie hapa sasa ndio umefika.
Ndio hivyo na mfano wako.
Eh? Jamani. Leo afisa mikopo silali mwenyewe. Yaani ni mwendo wa mtu. Yaani tunasema hakukuchwi hakukuchi. Ni mwendo wa mtu tu. Toto chochocho wewe. Utaniua. Sawa. Sasa hapo umefika. Wewe tulia. Yaani kila kitu utapata mtoto. Jamani chuchuchu.
Sawa. Vipi? Una nini?
Kumbe una tabia kuchukua wake za watu eh? Sasa na kuamuru umfukuze mwanamke uliko mumeo, umenielewa?
Sawa.
Kwani una nini? Wewe. Wewe vipi? Nini sasa tunatishana?
Nakuomba. Nakuomba. Nakuomba utoke. Nakuomba utoke. No. Naomba uondoke.
Kivipi yani?
Naomba mimi na wewe baba. Basi, naomba uondoke. Naomba uondoke. Amka, amka, amka.
Wewe Goze, nisikilize kwanza.
Eh?
Wewe tuko tunaongea vizuri hapa. Shida nini?
Shida ni wewe, ondoka hapa tafadhali. Nakuomba uondoke please. Ondoka.
Kwa hiyo baada ya yote niliyofanya leo unanifukuza, sio?
Ah. Nakuomba uondoke please. Tafadhali. Nenda tu mama, nenda, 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 nenda. Nenda. Mke mwezi. Nenda. Nenda jamani. Imekuwaje tena? Mtoto katokea wapi mtoto? Mtoto gundu, nuksi. Mtoto ndo kaja kaingia kwenye 18 kwenye boksi. Wewe mzee wa mikopo leo unajua unajishindia, lakini mtoto huyu.
Nilikutuma nini?
Nisamehe mdogo wangu.
Ulinidharau.
Hapana, najua ulinituma ndio, lakini nisamehe.
Ulinidharau.
Hapana, sijakudharau mdogo wangu.
Sasa basi, ni muda wa kuadhibu.
Usiniadhibu. Nisamehe, naomba unisamehe sana.
Niko nje ya muda.
Usifanye hivyo.